Ya viongozi Yanga, baadhi ya viongozi wazee wa Yanga, yani wameamua ile timu kuichukua kumkabidhi nani? JSM. Kwa hiyo JSM yeye ndo anafanya analotaka, analeta wachezaji ambao anaowataka yeye, wenye quality, na mwenyewe ndo scout ambaye anazurura na wachezaji wakienda kucheza nje, anaangalia mchezaji huyu.
Ni kweli.
Sikufichi, sijasikia mchezaji yoyote ambaye katoka hii timu, katoka nani Skudu inaitwaje timu yake?
Yeah, ile Marumo.
Marumo. Kuna wachezaji wazuri lakini hatujachukua pale mchezaji. Yanga akachukua. Aya, ASEC Mimosas wametoka kama wachezaji wawili. Sisi tuliambulia sijui, yaani ndio tuko hivyo, hatubadilikagi. Tunaletea wachezaji ambao watatu waoni kwenye michuano ya shirikisho wala michuano ya klabu bingwa. Sisi tunastukizwa tu kuna wachezaji linatoka sijui Rwanda. Ni nani ukimwangalia Onana. Mimi sikufichi, tangia siku naangalia sijui saa ngapi anasajiliwa nani mchezaji, muangalie saa 7.
Na ulikuwa mjui kabisa.
Nilikuwa simjui, naangalia akasema hii ngoma hamna kitu.
Eh.
Tangia siku namuona kiukweli.
Eh.
Yaani mimi tu nasema kwamba Simba wakae wajitathmini, kama viongozi hawako watu wa mpira watuite hata sisi. Sisi wengine tunajua kuchagua wachezaji. Wasituone kwamba tunakuja kuja hapa kuangalia angalia mipira hapa, sio wenyewe tunajua mpira vile vile.
Basi eh.
Mimi naweza ikaja hapa ASEC Mimosas nikakaa na wewe nikakwambia kwamba huyu hapa mchezaji, huyu sio mchezaji.
Eh. Eh, wasiwachanganye.
Wakae waangalie, wasituletee sisi wachezaji wasioeleweka. Na inatakiwa wafanye maamuzi. Mambo ya kusema kwamba kumwangalia mtu hiyo ishaisha.
Ishapita.
Yanga alishapita huko, mbona alishafukuza Yondani, alifukuza Kaseke, sijui alifukuza. Yaani alisafisha pale Yanga karibia wachezaji sijui 10. Sisi tunashindwa nini?
Eh.
Unaenda kumchukua Saido, Saido ana mambo kibao kwa alishafanyaga mambo si Dodoma huko akamweka bench mpaka akamwacha.
Si mko mnamsifia nyinyi?
Umeona? Sawa, unamsifia mtu unafanya vizuri, sasa wewe kila siku unafanya vibaya.
Eh.
Saido lini alitusaidia kimataifa? Hakuna. Yaani
Eh.
kiukweli hii hali ikiendelea tutaandamana, yaani kila kiongozi kwake anakoishi tutaenda kumwekea bango.
Eh. Haya bana, mtulize bana mkeo bana.
Okay, alichongea mke wangu ni sahihi na alichongea mke wangu ni kweli tupu, ila huyu ni mtu wa mpira.
Eh. Eh. Mta mpira.
Tuseme yameisha siku ya leo. Mimi siongezi zingine, niachane na mke wangu nimrudishe nyumbani salama.
Eh, yameisha. Sawa, basi safari njema jamani. Eh, mkapumzike sasa.
Ah, asante. Asante sana, asante.
Eh.
Machozi.
Eh.
Sasa na